Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Tukapata wasaa kuweza kupiga stori na Mandala na nikukaribishe mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mandala wa Simba Sports Club. Mandala, kuna ni mara baada ya taarifa kuenea ya kwamba Simba wameandikia barua shirikisho la mpira wa miguu kwa maana ya kwamba wakihitaji mchezo huo usogezwe mbele wa tarehe 16, lakini Yanga wanasema wenyewe wako tayari kucheza na ninyi. Kuna ni Mandala?
Simba kuandika barua kwa Simba sio kugoma. Simba hajagoma mechi, ila tuliangalia ratiba yetu, tukaangalia mfumo wa ratiba wa ligi, tukaangalia ratiba yetu ilivyo, tukaja kugundua kwamba ratiba imetubana, si ndio? Kwa sababu ukiangalia ligi yani siku ya ngao ya jamii na ukiangalia klabu bingwa ratiba zinafanya nini? Zimeshika, zimebana. Kwa hiyo sisi tulichokifanya ni kuomba kama inaweza kasogezwa mbele au ikarudishwa nyuma kulingana na nini, na ratiba kuwa ngumu, kwa sababu hii mechi ya dabi ni mechi ya physical, mechi ya akili, mechi ya nguvu, mechi ya power, mechi ya mbinu. Kwa hiyo na mechi ya klabu bingwa pia ni mechi ya technique match, kwa hiyo lazima ujihadhari. Tofauti na ndugu zetu, ukiangalia ratiba imembana Simba, ratiba imembana Yanga, lakini katika maisha kila mtu ana malengo yake. Hata wewe malengo uliyopanga na malengo mengine tofauti. Malengo ya Simba sisi ndo tunaamini ndio watu wa kwanza kuleta ubingwa wa Afrika hapa Tanzania, na sisi target yetu kubwa kama mjui, target ya Simba kubwa msimu huu kuchukua ubingwa wa Afrika kuleta wapi? Tanzania. Kwa hiyo lazima tupambanie ratiba yetu. Ratiba yetu inaenda vipi? Mpira wetu na mfumo wetu unaenda vipi?
Lakini Mandala, ukijaribu kuzungumza na upande wa pili, kwa maana ya watani wenu ambao mwapasa kukutana nao katika ngao ya jamii, wao wana hoja kusema ya kwamba mbona na sisi ratiba imetubana, lakini tuko tayari kukutana nao. Hawa ni uoga ambao umewajaa mara baada ya kuwapiga mara tano mfululizo.
Nimekwambia maisha ni malengo, mipira ni malengo. Nimekwambia ratiba hii imembana Yanga, ratiba hii imembana Simba. Lakini maisha ya Yanga kwamba wao klabu bingwa wakitolewa sawa, wakibaki sawa. Yaani wao maisha yao Yanga ni kumfunga Simba. Hawana new future nyingine yoyote katika mpira wa Tanzania zaidi ya kumfunga Simba. Ndio maisha ya Yanga. Ila future za Simba maisha yote tunaamini kwamba Simba lazima tulete ubingwa wa Afrika, kwa sababu ukisoma hata vitabu vya dini, kumbukumbu za Torati, ukiingia kwenye vitabu ukichambua chambua, kuna baadhi ya maandiko imeonyesha kwamba timu iliyotabiriwa kuleta ubingwa wa Afrika hapa Tanzania, timu ya kwanza ni Simba. Kwa hiyo kama vitabu vyenyewe vimechambua, kama maono yaliona Simba italeta ubingwa wa Afrika, sisi tuna jukumu la kupambana, ndio maana tunaililia hii ratiba. Lakini ingekuwepo Yanga wana future kama kwetu sisi, hii ratiba wangeunga mkono wetu sisi kuipambania, tarehe ipelekwe mbele irudishwe nyuma.
Ikitokea wakikataa.
Nisikilize, lakini Yanga kwa kuwa future yao kumfunga Simba, Yanga kwa kuwa future yao klabu bingwa hawana future. Yanga wakitolewa sawa, wakibaki sawa. Msimu uliopita sio wametolewa wakaona sawa. Sisi Simba ni dhambi kutolewa klabu bingwa hatua za mapema, dhambi.
Wewe Mandala wewe.
Sisi Simba yani Simba ikitolewa hatua za makundi sawa sawa kama vile umeenda kumuua mtu na kisu hadharani, dhambi kubwa kwa wana Simba.
Dhambi?
Simba sisi maisha yetu tukitolewa klabu bingwa mapema, yani mapema makundi tutolewe tutoke, dhambi tunalia nchi nzima na ligi tutasusa toka tucheze.
Kwa hiyo hivyo basi tarehe 16 hamtacheza na Yanga.
Hatujasema kama tutocheza. Tumepeleka maombi bodi ya ligi tusikilize, ila bodi ya ligi wamesema tarehe ni ile ile. Sisi hatugomi, sisi ni wakubwa, tutaenda kuicheza dabi Yanga tutamfunga na tutajua tutajipanga vipi na huko tutamtoa.
Rudia tena.
Narudia, sisi hatugomi. Mechi tarehe 16 tunaenda kumfunga Yanga, tunarudi tunaenda klabu bingwa, tunaenda kumtoa na ubingwa wa Afrika tunauleta hapa Tanzania.
Unaonekana unajiamini Mandala.
Simba unstoppable inaitwa Simba Unstoppable.
Maneno hayo.
Simba haizuiliki na ndio timu yenye safu bora ya ushambuliaji msimu huu.
Na
Simba Sport Club.
Ahmed Ally amesikika Mandala akisema safu ya ushambuliaji ya Simba msimu huu magoli 100 yanapatikana.
Sikiliza, sio mia. Sikiliza. Mwalimu, si ndio? Unasoa, si ndio? Una Mkwala, una striker ngapi?
Watatu.
Hiyo safu ya ushambuliaji, viongozi mbele, safu ya ushambuliaji mbele, namba 9. Hao Soa, Mkwala na Mwalimu, kila mtu ana sifa yake. Sasa hapa natumia utaalamu kidogo. The big difference between the striker and the forward. Yaani kuna tofauti mkubwa kati ya striker na nani? Na forward. Simba katika wale watu watatu kuna mmoja pale forward, kuna mmoja, kuna wawili striker.
Forward ni yupi?
Top striker namba 9 Pase Soa.
Pase. Jonathan Sowah. Black Lion.
Soa. Mimi kama kocha mtaalamu naweza ngaja kukuchezeshea forward ambaye anaibia kama forward ambaye anakuja kumchezeshea mwalimu na kuwekea pembeni kama winga. Mimi sasa hapa nasimama kama kocha.
Unamweka kama winga.
Hii hapa nacheza na double striker.
Double striker.
Huo mpira unaitwa high standard football.
Mandala wewe.
High standard football.
Football.
Haujawahi kutokea. Nachezesha double striker, nachezesha namba 9 Pase mwenyewe. So anacheza mbele bana. Alafu namuweka namba 9 wa kuibaiba wa kuingia na kutoka, nachezesha kama winga pembeni namba 11
Nani?
Mwalimu huyo. Alafu kuna namba 7 namtia Mpanzu. The gravity person people Mpanzu.
Kiingereza kinapanda.
The revolution of football in Tanzania, Mpanzu anacheza pembeni.
Kibisawala.
Umeona? Katikati sasa anakuja katikati hapo.
Aha.
Hapo nakuwekea namba 10 na namba 8 na kuwekea mpira wa shule.
Mtu.
The football education football. Hapo nakuwekea mpira wa shule. Kiungo cha katikati namba 10 na namba 8.
Aha.
Na huwa sichezeshi namba 8 kiungo mkabaji. Nataka nicheze soft in football. You understand soft football?
Aha.
Katikati na kuwekea namba 10 Maema, namba 8 Ahoua. Hiyo inaitwa modern soft football in Tanzania from Simba Sport Club. Lete bayani baba. Hivyo mwelewa nilivyokupangia hapo.
Hatari sana.
Bayani lete. Hivyo mwelewa nilivyokupangia mwelewa kwanza.
Tumekuelewa.
Nimesemaje? Hebu chambua kidogo nimesemaje?
Umesema pale.
Asirafu ile hawezi hapo kuchambua. Hawezi baba.
Nasi hawezi.
Narudia.
Aha.
Simba tunataka tucheze soft in football, the modern football in Tanzania, Simba Sport Club. Tunacheza vipi? Kiungo namba 8 tunaua, hatumchezeshi kiungo mkabaji, anacheza kiungo mchezeshaji. Yaani namba 10 na namba 8 wanacheza viungo wachezeshaji. Tunatumia elimu katikati, education of football hiyo katikati, si ndio?
Yes.
Soft in football. Yaani kiungo namba 8 soft in midfield, kiungo namba 10 soft in midfield, the playmaker.
Shuka mpaka chini sasa huko.
Hapo nimekuambia safu ya ushambuliaji.
Aha.
Kule juu sasa na kuchezeshea namba 9 Pase mwenyewe Soa. Winga pembeni namba 7 na kuwekea Selemani Mwalimu ambaye naye striker anaingia.
Ah.
Yaani anakufunga. Alafu kupembeni na kuwekea Mpanzu. Yaani Mpanzu anafunga, Soa anafunga, Mwalimu anafunga.
Hawa anafunga.
Hawa anafunga, Maema anafunga. Alafu kunyuma anakuja kukuwekea the hard midfield, hard midfield.
Nani huyo?
Kante.
Kante.
Acheki na kima.
Alassane.
Yaani huyo anakana anakaza kufika kama anafekeo hivi. The hard midfield. Huo mpira wa shule mdogo wangu natumia leo elimu.
Elimu kubwa sana.
Hapa natumia elimu. Yaani unapochezesha, yaani unakuanzia namba 8 kwenda juu ukiweka viungo wachezeshaji.
Aha.
Lazima namba 6 mchezeshe the hard football midfield. Naweza ngakupa mfano labda nikukumbushe kidogo labda umesahau.
Aha.
Sisi tusha kucheza mpira huo Simba na tulikuwa tunapiga mpira mkubwa. Nisha kucheza mpira huo Simba, nikukumbushe.
Nikumbushe kidogo.
Namba 8 kwa anacheza Gari bwana ya soft touch ambaye midfield mchezeshaji. Labda mimi naongea ujinga, nakukumbusha. Tushakucheza mpira huo. Namba 10 za Chama Chama pa Mwamba Lusaka. Kwa hiyo namba 8 namba 10 za viungo wachezeshaji. Namba 8 kwa cheza Bwaria, namba 10 nani?
Chama.
Chama. Huku una Mikisoni, huku una Bogo, namba 9 una Kayele. Umeona mfumo ulivyokuwa Simba huo?
Alafu chini yao alikuwa anacheza nani sasa?
Sasa.
Sasa huku nyuma sasa namba 6 imekuja kuweka midfield Zehadi, anaitwa Tadeo Lwanga, artificial person people.
Bwana Mandala wewe.
Hiyo elimu sasa nimekupa, education of football.
Huo ndo mfano sasa.
This is education of football.
Lakini huku nyuma ni kama hujanipangia, una wasiwasi nao?
Nimekwambia hivi, kiungo cha katikati ambayo namba 6, kwa sababu namba 8 kiungo mchezeshaji, namba 10 kiungo mchezeshaji, lazima namba 6 acheze namba 6 mkatili Kante, the Lucifer person from yule mtoto yule
Kante. Hatari. Hii Simba hii.
uko pembeni achatu huku nyuma hata ukikae beki. Wote kaeni mabeki nyuma.
Nyuma unakuwa huna wasiwasi.
Kweli jiji. Yaani kisha kupangia kuanzia namba 6 kwenda juu. Nyuma weka huku kushoto usini sasa namba 5, huyu namba 4, huyu unachezeni nyinyi nyuma. Kipa hata tusipomweka huku fresh.
Fresh tu.
Hata kipa asipokuwepo.
Hata kipa sipokuwepo.
Basi.
Unauzungumziaje sasa ujio wa wachezaji wawili kutokea pale katika klabu ya JKT Tanzania? Wamekuja kujiunga kwa maana ya Tanzania One wa sasa. Unawazungumziaje kwa ujumla?
Maisha ya Simba Tanzania inaitegemea Simba kumpata Tanzania One kama labda ni wadogo. Yaani timu ya taifa ya Tanzania miaka nenda miaka rudi, Tanzania One lazima atoke wapi? Simba.
Simba Sports.
Kuna mtu anaitwa Mwameja katoka Simba Sport. Kaseja katoka Simba Sport. Hea Manula katoka Simba Sport. Huyu hapa sasa hivi. Ndio maisha tuliozoea Tanzania. Hamna timu inayoaminika yenye uaminifu mkubwa kutoa golikipa wa taifa zaidi ya Simba Sports Club. Na ndio maana tulivyomuona golikipa bora anatoka JKT, tukaambia nyinyi JKT hamna haki wala hamna kibali cha kukaa na Tanzania One. Wenye kibali cha kukaa na Tanzania One ni Simba.
Mkapita naye shwa.
Ya. Tuliwaambia JKT hamna haki wala hamjapewa kibali na taifa kukaa na Tanzania One. Kibali pekee cha Tanzania One kipo ndani ya Simba Sport Club, na ndio maana tumemchukua wenye kibali, na serikali ndio imeamua, sio mtu, serikali. Kwa sasa tumepewa idhini na serikali tumiliki Tanzania One kama siri hamjui.
Hebu jaribu kumzungumzia kidogo Wilson Nangu katika eneo la center back pale, anakuja kuongeza nguvu pale kwenye viunga vya Msimbazi.
Center back mmoja mzuri hajawahi kutokea hapa ndani ya Tanzania. Hamna timu ambayo hii uletee yule mtoto umkatae afu kuonekana unataka center back mzuri kutoka Tanzania. Ujue Simba msimu huu usajili wetu sisi, kabla ya kusajili wale manani tunawaita wale wanaofanya maskauti, tuwapeleka chuo kwanza Uingereza, wakaenda kusomea tunahitaji wachezaji aina gani.
Scout.
Na ndio maana ukiangalia msimu huu Simba wachezaji tunaowasajili, wachezaji wa ndani, wale wachezaji wa ndani tunachukua wachezaji bora wenye quality. Wachezaji wa nje tunachukua wachezaji wanaocheza kuanzia renki kubwa. Hatuwasemi vibaya ndugu zetu Yanga, kwa sababu Yanga msimu mchezaji ambaye amemchukua kwenye renki kubwa ni Shabalala peke yake, ndio katoka timu nafasi ya 5 Afrika ambaye ni Simba. Waliobakia wote ukiangalia timu walizotoka nafasi ya 102, 103, 104. Si ndio? Kwa sisi tuliangalia renki timu wanazocheza na ubora wa mchezaji. Kwa sisi ukiangalia usajili wetu msimu huu tumetumia sana elimu na hela. Sio hela tu, elimu tumechanganya education and money kwa ajili ya kutafuta wachezaji wazuri, ndio tuliwaleta ndani ya Simba Sport Club.
Lakini yote kwa yote Yanga bado wako pre-season.
Wapi pre-season?
Avic Town.
Huko sio pre-season, huko umeje kambi. Uje tuboreshe pre-season na kambi.
Kwani pre-season ni nini?
Kambi ya Yanga iko wapi?
Avic Town.
Pre-season ameenda.
Wameweka Avic Town hapo.
Cheka kidogo. Alafu kunywa juisi. Hivi Simba kambi yao iko wapi?
Misri.
Kambi ya Simba iko hapo Bahari Beach hapo katikati kama hujafika Bunju.
Iko Bunju, iko Bunju.
Kule ni uwanja, yani kambi ya Simba ipo katikati hapo kama unaenda Bunju Bahari Beach ndio kambi ya Simba ilipo. Tumeenda Misri kufanya pre-season. Pre-season tafsiri yake unaenda kubadilisha upepo wa nchi yako uliozoea. Unaenda kutafuta another condition from another country, kutafuta hali ya hewa mpya, kumjenga mchezaji kwenye hali yoyote aweze kuishi, kwa sababu Simba inacheza michuano tofauti tofauti. Leo hii wachezaji wako umeweka hapa hapa Tanzania, afu na club na mechi ya klabu bingwa pre-season umekaa hapa hapa, hujapeleka kwenye baridi.
Sisi tumepeleka wachezaji kwenye baridi kule mikoa tofauti tofauti.
Anasema wanaweka kambi ya Victown za siku wanakuja kufunga mtani wake Simba Sports Club.
Sisi tushavuka huko bwana. Sisi tushavuatia Asia Yanga hata tufunge mara 10. Main focus yetu ni kuleta ubingwa wa Afrika, sio kumfunga Yanga.
Tayari kufungwa na Yanga.
Sisi Yanga hata tufunge mara 100, sisi huko tushavuka. Simba huo ujinga tushauacha. Ukimfunga Yanga bado hata renki ya gafu upandishe.
Lakini
Mfunge Yanga mara 100 bado mdogo wangu unabaki hapa hapa, nafasi yako ya mkia mkia. Kwani Simba Yanga zikamfunga Simba mara ngapi?
Mara nyingi sana.
Si mara 5 mfululizo. Kwenye renki ya gafu Yanga ngapi? Wapi? Yaani kumfunga Yanga, kumfunga Simba sio hoja ya msingi ya mpira. Ukae mezani tu unaongea eti mtu wa football unaongea eti una elimu kichwani umesoma unaongea. The poor education sio story. Simba sisi tushabadilika, tumegundua mpira unataka nini ili upande uheshimike Afrika, ili uonekane wewe mkubwa. Kuna vitu vya msingi vya kuvifanya, ndio ama kesi tunaopiga tarehe imetubana, ndio vitu vya msingi. Mimi nimfunge hata Yanga mara 10, klabu bingwa siendi popote. Nasaidia nini? Nasaidia nini? Tubadilike, mpira sasa hivi ushabadilika. Yaani mpira is multiple choice. Do you understand multiple choice? Is a football.
Mandala.
Mpira huo.
Mpira huo.
Mpira is multiple choice. Is a football.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa wananchi ambao wanatamba kuelekea tarehe hiyo?
Na sisi tunatamba. Wao watambe na sisi tunatamba.
Wao wanaweza mnatamba kwa
Wao wana Conte, sisi tuna Kante. Anaambie wao wana Conte, sisi tuna Kante. Wao wanatamba, sisi tunatamba. Wao wana Boeli, sisi tunasoa. Alafu nauliza mnasemaje?
Wanasema Pacome mzima wa afya.
Pacome nani?
Na Mzize tarehe 16 Mzize.
Nani? Yupi?
Clement Mzize.
Mechi hizi hesabu kama kamfunga Simba baba, hizi mechi za hujuma za Simba kufungwa. Hii mechi inayokuja hii haina makando kando, haina hujuma. Hii mechi ya tarehe 16 haina hujuma, haina mkono wa mtu. Tukutane kwa Mkapa.
Kutana?
Tukutane kwa Mkapa. Do you remember that?
Kwa
Mzize Clement. Mzize! Attention please.